Na nani? Academic days nilikuwa naona nani? When I joined university, my dear mother, I'm happy bado Mungu amenipa na ninajikaza naye sana. It's now my time. Huko Hosia Kumhono. When I was in the university, my mother alinitembelea mara ngapi? Alikuwa anapanda basi. Kuna basi ilikuwa inaitwa Webuye Escort. Prrr, mpaka Nairobi. Na mama anataka kwenda mpaka kwa university kwenda kuona matokeo yangu. Nikamwambia Mai, no, we don't do it like that. Hapa ni university, hatuendi kwa class teacher. Alikuwa ananiambia go to the class teacher ili anionyeshe matokeo yako. Baba alikuwa ananiuliza huko mnaendeleaje? Tunaendelea vizuri, mambo imeisha. Naomba microphone nyingine. Mnaendeleaje? Namwambia tunaendelea sawa. Baba nilimuona siku ya graduation na akafurahi na tukafurahi na tukapendana. Sijasahau safari ambayo nilisafiri na baba na mamangu. Na hivyo hivyo tunavyozungumza, hata saa hizi mama akinitumia ujumbe saa hii nikiona simu ya mama, nitaweka microphone chini nisikie mamangu anataka namna gani. Lazima nitarespond. Akiniomba 1,000 itapatikana saa hiyo hiyo hiyo. Why? It is because I remember vividly the safari ile nilisafiri na nani? Mama. Today, our dear parents, I want to encourage you. Weka uhusiano wa karibu na mtoto wako. Amen. Point number 4, nikielekea kumalizia because I'm limited by my great friend. Dear parents, these girls need what we call parental guidance and counseling. Tunaishi katika karne ambayo mambo yamebadilika. Mimi siogopi kamwe kuzungumzia haya maswala. Thank you so much. Tunaishi katika karne ambayo wazazi mnajua tuko na vitu zinaitwa devil worship. Tunaishi katika karne ya ndoa ya jinsia moja, msichana kupendana na msichana mwenzake, kijana kupendana na kijana mwenzake, na hayo mambo yako na madhara. Mimi nataka kuambia kwa ufupi sana, make sure you sit down with your child and you offer guidance and counseling. Isije ikawa kwamba ni mambo ya shule tu kufanya guidance and counseling. Wewe kama mzazi, kuwa karibu, kuwa mwingi katika maisha ya mtoto wako. Be this parent who is always present katika maisha ya mtoto. Jua rafiki yake ni nani, jua amelala wapi, ameenda wapi, anafanya nini. Wazazi leo nataka kuwasihi, usije ukatenga mtoto wako, ukae mbali na mtoto wako ati ameenda kuona shangazi. Labda huyo shangazi, na zimefanyikana sana, ndiye atamuintroduce kwa vitu kama lesbianism ambayo wewe hujajua. Mimi napenda kuambia wazazi, kaa gangari na mtoto wako so that in future, saizi unamtengenezea maisha, mtengenezee maisha ili siku za usoni aishi maisha bora, sio bora maisha. Nikielekea kabisa kumaliza, dear parents, establish, use these girls. Mimi hupenda watoto wasichana. And maybe I can now tell you why I have 8 sons. Mimi nilimpata mke wangu university. My wife is a banker. And we were happy. And we were ambitious. And we wanted to have only 2 children, a boy and a girl. That was our original plan. Mtoto wa kwanza kijana. I was happy, very excited. I probably named him Bill Clinton Odhiambo. Yuko university saizi. Wa pili akatokea kijana Ronald Reagan. Nilikasirika. Mambo iliniendea sekemnege. Sasa tukarudi kwa drawing board with my dear wife and we agreed that the third one is obviously going to be a girl. Mara 8 nimepata vijana, lakini bado sijapoteza matumaini ya kupata mtoto msichana. And why do I say that? Our dear parents, mtoto msichana, you will all agree with me, mtoto msichana is a unique being. Mtoto msichana is a special being. Siogopi kuambia wazazi popote pale, hata wanaume wakikasirika, mtoto msichana ndiye mtoto wako. Zile boma mmeona mbili tatu zimeinuka, zimeinuka kwa sababu kuna mtoto msichana alitokea. Ukweli ama uongo?
Watoto wanaume kama mimi Victor, tunakuwaga watoto wa mothers in law. Ile kidogo tunapata tunatuma kwa wakwe, kwa wakwe. Lakini msichana wako hata akiwa huko kwa ukwe, anatoa huko na anakuletea upande hii. Mimi lazima nipate mtoto msichana hata akifika 20. The only thing that will ni kupata mtoto msichana. Dear parents, lastly, dear parents, limalilisi, limalilisi, dear parents. And by the way, before I forget, dear parents, mimi ninajua kwamba kati mwenu hapa kuna wale ambao walitamani kuwa madaktari lakini hawakuwa. Najua kuna wale walitamani kuwa walimu kama Victor, lakini kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika hamukuwa. Leo I want to incite you kidogo, na nataka kuambia kwamba hiyo nyota haijakufa. Tumia mtoto wako msichana.